Global Online TV kutoka Uturuki.
Serengeti Boys wamerejea mazoezini leo kwa ajili ya recovery baada ya mechi yao ya jana, ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Australia. Leo wamefanya mazoezi ni mepesi kwa ajili ya kurudisha mwili kutokana na ile fatiki ya mechi ya jana. Lakini kingine, kocha wao Oscar Mirambo aliongeza kidogo mzigo kwa maana ya kurekebisha baadhi ya makosa ambayo yeye aliyaona kwamba yamekuwa yamejitokeza katika mechi mbili, ukianzia na ile ambao walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Guinea na hii ambayo wameshinda kwa mabao 3-2 dhidi ya Australia. Walichofanya leo ni pamoja na kuangalia makosa wakati wa kwenda kushambulia, kwa sababu wameona walikuwa wakitengeneza nafasi lakini hawazitumii vizuri, na namna ya kufanya counter attack. Lakini pia katika swala la ulinzi na hasa kwenye central defenders, jinsi ambavyo walikuwa wanakwenda kuicover ile mipira ambayo inakuwa imepotea na mipira ambayo inakuwa imedondoka katika eneo lao. Kwa hiyo wamefanya mazoezi, haikuwa ni muda mrefu sana, ni muda mfupi tu, kwa sababu kesho tena watakuwa na mechi ya kumaliza mashindano dhidi ya wenyeji Uturuki, na hapo ndio itakuwa mwisho wa mashindano haya kwa Serengeti Boys. Kama mambo yatakwenda kama yalivyopangwa, Jumamosi itakuwa ni kurejea nyumbani na wanatarajia kuwasili Jumapili, lakini kama itakuwa tofauti tutakutaarifu kingine nini kinaendelea. Sisi kama kawaida tulivyokuambia, tumekubali kuwa wazalendo kufuatana na timu yetu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ambayo inajiandaa na michuano ya AFCON itakayofanyika nyumbani mwezi ujao. Tuko hapa na timu nzima ya Global TV nikiongoza mimi mwenyewe Saleh Ali Jembe pamoja na mwenzangu Hila Daud Mweshemi. Endelea kutufuatilia kupitia Global TV Online kwenye YouTube channel yetu, lakini usisahau kusubscribe.
Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.